Tunajua wewe ushafundishwa umuhimu wa kuhudhuria ibada zote, na ninajua basi Mungu atakubariki sana. Kila katika ibada huwa kuna malaika ambao huchukua roll call, na ni vizuri sana ukaelewe ya kwamba umeingia katika kitabu kile, na ninajua ya kwamba wakati watu wanakumbukwa utakuwa mmoja wao. Siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu impartation of thoughts. Impartation of thoughts. Impartation of thoughts. Tutaiita aje? Mgao wa mawazo, yaani ama mgao wa mawazo ama kuambukizwa kwa mawazo. Najua unaweza kuwa umekaa hivi alafu unajipata umeambukizwa mawazo fulani, unajipata ya kwamba kuna wazo fulani limekukujia ambalo hilo wazo haukuwa nalo pale hapo mwanzoni. Majeshi, majeshi. Mara mingi huwa tunaishi katika maisha ambayo hatuelewi haswa mwanadamu namna anavyoishi katika duniani na kazi za shetani zinavyofanyika katika maisha yake. Kwa sababu gani? Wanadamu tumezoea kuishi katika namna ya kuona, yaani tunataka sana, we rely more on the physical world than the spiritual world. Majeshi, majeshi. Ndiyo tunajaribu na tunaomba na tunapambana sana tutoke katika ile hali ya kuweza kuegemea sana upande wa mambo ya mwilini, lakini tuegemee upande wa roho. Lakini mara mingi hupata ya kwamba watu huwa wanaamini sana wanachokiona. Nakumbuka wakati mmoja katika kitabu cha Yohana 6 pale, wakamwambia Yesu alipokuwa anawaambia ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, akawaambia utatenda muujiza gani ndiposa tuamini? Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kwamba mwanadamu huwa anataka kuona ndiposa aamini. Na hata siku ya leo utapata ya kwamba katika makanisa mengi ambapo miujiza na ishara zinaonekana, wanafurika pale. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba wanasema jamani, twende kwa Manyuru, huko ndio kuko na miujiza na ishara. Wanasema twende kwa fulani kwa sababu huko tutahudumiwa kuhusu kesho, tutahudumiwa kuhusu hiyo jana vile niliona nilipatwa na huo mkosi, pengine nitaenda niambiwe na nabii wa Mungu ni nini kilisababisha. Majeshi, majeshi. Lakini unashangaa mambo haya yote yana manufaa gani? Wanafunzi wale 72 walipotoka wakaenda, walienda wakawa wametenda miujiza mpaka waliporudi wakarudi kwa furaha, wanamwambia Yesu jinsi ya vile ishara na miujiza zilitendeka. Nao akawaambia ndio, niliona shetani akianguka kama radi chini, kwa sababu ya vile walikuwa na nguvu wakienda kule. Lakini akawaambia msifurahi kwa sababu mnatenda miujiza, bali furahini ni kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo jioni hii ya leo ningependa tuangalie sana shetani anafanya kazi namna gani. Unapata ya kwamba sisi huwa tu tunafikiria ya kwamba mtu anapoombewa alafu analipuka na shetani, saa hiyo tunasema hapa tunakomaa hapa kwa sababu shetani yako hapa. Unakomaa pale, mpaka unapata ya kwamba umekomalia pale. Lakini kumbe wale wametulia kule, wameketi chini, wako na ngome ambazo ziko pale zimekaa kimya kwa njia moja ama nyingine. Na sasa leo ningependa tuweze kutembea vizuri ili ndiposa tuweze kuona, je, shetani anafanya kazi namna gani kwa mtu. Mwanadamu ameishi pale anakaa, lakini wewe unapata ya kwamba unaona ni kawaida tu ya kwamba financial crisis imekupata, it is just a normal thing. Unajua ni kawaida, kuko na uchumi umezoroteka, na unaanza Fanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo la impartation of God hutokea katika maeneo mawili. Moja ni upande wa Roho Mtakatifu na nyingine hutokea kwa upande huu mwingine ambao ni roho mbaya ama mapepo wachafu. Huwa wanaleta some impartation ndani ya mtu, alafu unapata yule mtu ako pale tu, lakini anawaza waza mawazo fulani fulani ambayo hayaeleweki, na unapata ya kwamba huyo mtu ndio mnaishi na yeye, mnakaa na yeye, na kuna mambo anasema, unaangalia unashindwa, mbona huyu ananena hivyo? Zamani haongeangi hivi, zamani huwa hajawahi kuniambia hivi, hajawahi kusema jambo kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia hivi ya kwamba neno la Mungu linasema the abundance of the heart, the mouth speaketh the abundance of the heart, ya kwamba wingi kilichojaa ndani ya moyo wako ndicho ambacho hutoka na kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu yuko pale, ni mama anaosha vyombo ama yuko pale anapika chai, mtoto anapita anagonga maziwa inamwagika, alafu unasikia amemwambia mtoto, wewe ndugu wewe. Sasa unashangaa hili jina na ameokoka kwanza ni mama wa kanisa, lakini amemtukana mtoto ndugu, amemtukana ng'ombe, amemtukana umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe namna ya vile shetani huwa anasababisha mambo, na tumefundishwa sana fahamu hila za shetani, kwa sababu shetani hawezi kuja kwako vile tunaambiwa ya kwamba ako na pembe, ako na mkia, alafu tunachorewa ya kwamba yuko ni mweusi. Tunadhania hivyo ndivyo shetani alivyo. Uongo mtupu. Shetani ukiwa tu umetulia kwako, unasifu, unaimba pale, unapiga chai, maziwa ndio hayo imemwagika. Alafu kutoka pale unapata ya kwamba wazo fulani limekuingia, unatamka maneno mazito sana juu ya mtoto, naye anajua ya kwamba sasa nimepata mahali pa kujishikilia. Majeshi, majeshi. Sasa unapata wewe ni Mkristo kabisa, lakini ndani yako kuna nguvu za giza ambazo zimepata mwanya kufanya kazi, lakini wewe unaendelea kusema jamani, mtoto wangu sijui ilifanyika nini, sijui huyu mtoto kwa nini aliingilia ukahaba. Lakini alipokuwa anakuwa ulimwambia ya kwamba una tabia kama za malaya. Unaona? Sasa shetani yeye amejishikilia pale, anasababishia mtoto maneno, anasababishia mtoto mambo. Alafu sasa mtoto yule, wewe unaendelea kusema mbona mimi Mungu nimeokoka, na neno la Mungu linasema ya kwamba yote yalikwisha pale Calvary. Ndio tukaambiwa ya kwamba aliyeyamaliza ni aliyekuwa ametumwa aje atende. Bwana Yesu asifiwe. Na je, ya kwako umeyamaliza? Unaendeleza namna gani ndiposa uyakamilishe vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ukiwa umekaa hivi unaomba, unaona wazo nzuri sana ya kwamba sasa mimi unasikia wazo ya kwamba mkumbuke Robinson katika maombi. Ukiwa pale unaomba, unaanza kuomba tu, unapiga lugha za kwako, unaomba, unaomba, unaanza kutamka mambo, unaanza kuomba, unasikia mambo fulani yanatoka ndani yako, unamuombea, unamuombea, lakini haujui ni kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya some impartation of thoughts in you ya kwamba Robinson muombee. Wakati mmoja nikawa ninaomba usiku, nilipokuwa ninaomba nikajihisi nikaona ya kwamba simu yangu imepigwa. Ilipopigwa nikaangalia, nikaona ile simu imepigwa ni ndugu yangu ambaye alikuwa anapiga, lakini nilipo receive ni ya kwamba sikuweza kumpata. Walikuwa wamelala, lakini simu inapigwa. Mimi nikajaribu tena, nika switch off, nikalala. Nikaona tena ameanza kupiga, nikaamka. Mali nilipokuwa sasa nikasema hebu niingie kwa maombi niombe. Nikaanza kuomba, nikaanza kumwombea, nikaanza kumwombea, nikasikia ya kwamba ninaanza kuomba mambo fulani kumhusu, nikamwombea. Baadaye tulipokutana akaniambia ya kwamba siku ya Kesho ama kesho yake sasa kulikuwa ya kwamba auctioneers wakuje wabebe vitu vyake vyote vya nyumba alafu wawache hivyo. Lakini nilipoomba akaniambia ya kwamba hao watu hawakuja, lakini naye aliweza kusaidika akalipa deni lao. Bwana Yesu asifiwe. A kind of an impartation ambayo inakuja ndani yako, umekaa hivi umetulia, lakini mbona nasikia nasumbuka kwa sababu ya fulani. Mara mingi tunapuuzilia mbali, alafu wewe unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kukuletea wazo, na lile wazo ni wazo ambalo ni positive, positive thinking, positive thoughts. Those are called the positive thoughts. Utatambuaje ya kwamba wazo hili ni la Roho Mtakatifu? Ya kwamba it is a positive thought, ni kwamba ni wazo nzuri, ni kwamba unawaza ya kwamba mimi ninawaza ya kwamba niende nifungue biashara mahali fulani, nawaza niende ninunue pulpit, hapo ka pulpit kamekaa sana pale kanisani. Unasema nawaza niende nitoe hiyo carpet niweke carpet nyingine. Wazo nzuri linakukujia tu. Bwana Yesu asifiwe. That is huyo ni Roho Mtakatifu kabisa. Lakini naye shetani huwa anakuja kufanya impartation kivyake kivyake. Unapata umekaa pale chini nje, unaanza kufanya mahesabu ya kwamba jamani, unajua sasa mimi vile ninaona ninataabika, ninasumbuka ni kwa sababu ya mama fulani. Wakati ambapo sikuwa nimemuoa, siku haya na haya matatizo. Mimi naona sasa nitoroke, niende mbali, niende mbali na yeye, niwaache. Hayo ni mawazo ambayo yanafanyiwa impartation ndani yako na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uingie, hebu angalia mfano mzuri ya kwamba uende kwa nyumba ukitaka kujua ya kwamba ni wazo, ni roho gani, ni Roho Mtakatifu ama ni roho mchafu ambaye anakunenea, utajuaje? Ya kwamba ukiingia kwa nyumba upate ya kwamba kuna nini, upate ya kwamba hapo chini panya amekuja hapo tu, kakinyesi hapo. Obviously unajua ya kwamba huyo ni panya, hata bila kumuona utajua ni panya kwa sababu unajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa unapata ya kwamba utajua ya kwamba huyu roho, wakati unakaa hivi unasikia kuna mawazo maovu, kuna mawazo mabaya yanapitia ndani yako, crisscrossing in your mind, then definitely you understand that there is an evil spirit that is close to me, ambayo inanishawishi nifanye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba nimekaa hapa alafu nimesota sana, alafu naangalia pale kuna ule mkoba wa Penina. Ninajua ya kwamba huyu dada hakosaji hela. Jamani, nangoja tu ya kwamba naomba leo stima zipotee, alafu zikipotea akitembea tembea hivi niibe ule mkoba, nitoe pesa nirudishe tena pale. Yani that is the presence of the evil spirit that is operating and imparting evil minds in you. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo mtu atakuja na abudu Mungu kanisani, atakuja na afanye kazi nzuri sana kanisani. Unapata kuna wazo fulani ambayo huyo mtu anakaa tu, unashangaa jamani, mbona huyu dada ako vizuri sana? Mbona mnasema ndiye ati ameiba hizo pesa? Mbona mnasema huyu ndugu ndiye amefanya hivi na hivi? Haiwezekani. Yaani mnasema yani mnamdhania tu, jamani, si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe shetani ashajenga ngome ndani yake, ni kwa sababu amejua huyu hanitambui kupitia kwa hili jambo la kuimpart thoughts. Ninamgawia mawazo fulani, atekeleze uovu fulani, anene kinyume na mtu fulani, anene uongo, alafu wewe unaona tu ni sawa. Mbona nimemdanganya mchungaji, tulienda uinjilisti na tuko tu tunaenda tu tunazipiga tu tunaendelea. Alafu sasa mchungaji anakuja anasema, watu wangu wame. Hiyo ni wazo la kishetani ambalo limekuwa imparted in you and yet you are calling yourself a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usidhanie wale ambao wanaombewa Uweze kuelewa hili somo, na ninajua ya kwamba baada ya kila kitu utakuwa mtu wa tofauti na utakuwa makini sana unapopata wazo fulani. Lazima kwanza ulichunguze, hili wazo ni la kimbinguni ama ni la kikule, ni la kutoka chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana tuelewe mambo haya, ni kwa sababu tusipoyaelewa utapata ya kwamba tunaendelea kungoja mambo fulani yatendwe ndani ya maisha yetu na Mungu, lakini kumbe kuna kizuizi ambacho kiko kinatuzuilia. Kwa nini? Kwa sababu unapokwenda mbali na Mungu, naye anakwenda mbali na wewe. Unapomkaribia, naye anakaribia. Bwana Yesu asifiwe. And that is the reason why most of the Christians are rotating around and round and round the children of Israel in the wilderness at the place called Mount Sinai Peninsula. Walienda wakazunguka, wakazunguka, wakazunguka mpaka Mungu akawaambia, na sasa imetosha kukaa katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umezunguka sana? Kwa nini tumezunguka sana? Mwaka huu niko na mawazo resolutions, tumeandika maombi wakati ule mwingine maombi 20 tumeweka kwa bahasha, umetoa na sadaka nzuri, umeweka, umepiga mfungo siku 40, lakini wapi, hauendi, hausongi. Mtu anakuja anapata hii, Mwaura ni yule yule tu, ako pale kwa kale kale kanyumba, anafanya nini? Anamtumikia Bwana. Lakini je, katika kumtumikia Bwana ni nini faida ya kumtumikia Bwana ambayo uko nayo? Because if I don't have change as I serve my God, then there are so many question marks ambazo zitainuka katika mawazo ya watu wajiulize, mbona Mwaura amekaa pale? By the way, why are so many people not being attracted to come and fellowship with you? Ni kwa sababu mbona hauna mabadiliko? Mbona hauna mabadiliko? Na yetu unaniambia kuja utabarikiwa, wewe mbona haujabarikiwa? Wanajiuliza maswali kama yale. Lakini nataka kukuambia ya kwamba tomorrow Robinson, if you park a car here, uingie uabudu, utoke kesho uende, utaona umekuja kesho kutwa na watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wanataka kujua umetumia mbinu gani, ni siri gani ulitumia. Jamani, mbona ulikuwa unachonga miwa na sasa naona you are driving? What is the secret here? Unaanza kumuuliza, yaani watakufuata wapende wasipende, kwa sababu many of the people like to be associated with the people who are successful. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini kinakuzuilia? Kuna mambo yanatendeka kisirisiri, hauyafahamu wala hauyajui, lakini wewe unaendelea kumwomba Mungu ukidhania uko vizuri. Lakini sasa nataka kukuambia kuna mawazo fulani ambayo yanaweza kupitia ndani yako yakakusababishia matatizo fulani katika maisha yako. Majeshi, majeshi. Sasa nataka tuone mawazo haya ama mambo ambayo hutendeka wakati ama impartation of thoughts zinaweza tokana na nini? Kitu cha kwanza ni ya kwamba impartation of thoughts can be caused by what we call men. Inaletwa na watu. Men can impart thoughts in you. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo nimeshangaa sana, mtu kanipigia simu akaniambia, unajua nilipokuwa naomba, unajua ile siku tuliongea na wewe na simu, nilipokuwa naomba, nikiomba nikiomba, nikasikia Roho wa Bwana anahuzunika sana iko ndani yangu. Alafu akaniambia ya kwamba wewe haufai kwenda chuo cha Biblia, hauna umeitwa lakini haujui ni nini umeitiwa. Yaani nikajua wewe umenoa, umenoa, sufuri kwa sufuri leo umenoa. Bwana Yesu asifiwe. That is telling me all my life nimeamua kudedicate to God. Nimeamua kumtumikia Mungu na ninajua ya kwamba kutokana na kumtumikia Mungu, that is my life. And then you are telling me to live my life and follow your thoughts. Najuaje ya kwamba ni Roho Mtakatifu alikunenea? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo ya kushangaza sana. Ni vizuri sana uangalie watu ambao wanakuja kukwambia Roho Mtakatifu amenizungumzia. Mungu aliniambia ya kwamba wewe haufai kuwa Hiyo kanisa, unajua niliona, niliona, niliona. That is just mere thoughts of men. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni jambo ambalo litatutoa kabisa katika mpango na kusudi la Mungu. Kwa hivyo watu wanaweza kuleta mawazo ambayo yanaweza kuwa positive or negative. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyo wazo lake ni completely negative, sababu ananiambia naona ya kwamba haujaitwa kumtumikia, yani uko na mwito lakini haujui ni mwito gani. Nikashangaa, kwani kuna mwito mwingine mgani isipokuwa kumtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is all about ya kwamba ukiitwa unaitwa ufanye nini? Umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ananiconvince. Ananiambia Bwana, omba. Nikamuuliza bwana, na sasa Mungu roho, huyo roho alikwambia mimi ninafaa kufanya nini kama sio kumtumikia Mungu? Akaniambia hapana, roho aliniambia ya kwamba uende kwa maombi atakuambia. Kajua wewe sasa umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kajua ako na matakwa yake fulani ambayo self interest, some self interest ambazo anataka zitimie, lakini haitawezekana kwa jina la Yesu. Mimi nimeitwa na ninajua ya kwamba Mungu ana kusudi na maisha yangu. Haleluya. Pia Roho Mtakatifu anaweza kuimpact thoughts in you. Unakaa hivi unasikia, mimi leo wacha nianze biashara fulani. Baba kuna wakati alikuwa anafundisha ya kwamba namna ya kusikia na kusikia, yani unaposikiliza unasikia vile ambavyo Roho ananena na wewe ukiwa kwa maombi. Sasa unapiga maombi, unaomba, unaomba, unaingia kwa lugha, alafu wazo fulani linakuja ndani yako, unasikia kwamba umesukumwa kwa wazo fulani. Moja kwa moja ukiamka, hilo ni wazo ambalo ni nzuri na ni wazo la Roho Mtakatifu, itekeleze. Alafu utapata ya kwamba pia kuna hebu tusome katika kitabu cha Yohana 14:26, John 14 and 24. 14 and 24 and verse 24. Amen. Fungua Biblia yako twende katika Yohana 14 mstari wa 24 inasema, mtu asiyenipenda yeye hayasikii maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Aha, ukisoma hapo 25 inasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amempeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. So Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Manake unakaa hivi unasikia wazo fulani limekuja la mbinguni kabisa. Huyo ni Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, anakusaidia ya kwamba hili fanya hivi, hili fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unasikia ya kwamba umeambiwa toka ufufuo na uzima, hiyo ni wazo direct from Satan la kutoka kuzimu. Kwa nini? It is a negative thought. Hapo wengine watasema kweli ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mgani huyo anakuambia utoke kanisani uanze kuzurura tena? Ushatulia, unaona kwamba umeshinda yale mazagazaga ulikuwa nayo yamefika mwisho, lakini sasa bado uko pale tu. Yaani unasikia mtu anakuambia, unajua. Wewe kwenda huko na unajua zako bwana. Mimi nishafika mahali sahihi. Madhabahu ya ufufuo na uzima ni madhabahu ambayo Yesu akasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Tena unaniambia niende wapi kwingine? Bwana Yesu asifiwe. Najua vitu zingine hata sio vitu za kusikiliza, ni uamuzi tu kufanya. Ushafanya uamuzi na unajua ya kwamba mtu ambaye hawezi kujifanyia maamuzi, mtu yule ni kama bendera. Anaenda hivi, unakutana na yeye unamwambia, hey, habari yako, Wewe unaenda wapi? Nilikuwa naenda hivi tu nipunge hewa. Si unipeleke Githurai? Ndio huyo sasa mnaanza ya kwenda Githurai. Bwana Yesu asifiwe. Manake hajielewi, hata hajui ni nini anataka, hana malengo, yupo tu pale pale. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. It is the high time you make decision and aweke malengo ndiposa uweze kutimiza yale malengo. Bila malengo hauwezi ukafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niache kutoka kule sana mbali. Neno linasema ya kwamba hapo inasema ya kwamba huyo ndiye niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Maanake anawakumbusha yote aliyowaambia. Maanake kuna Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anakukumbusha ya kwamba uliambiwa ufanye hivi. That thought in you unakumbushwa. Ulikuwa umesahau, lakini sasa umekumbushwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza sasa kufuatilia, lakini sijui ni mara ngapi wewe huwa unakumbushwa na huyo Roho Mtakatifu. Neno linasema ya kwamba mtu hapo 24 juu kidogo nirudi, inasema mtu asiyenipenda yeye hayasikii maneno yangu. So hawezi kuyasikia maneno ya Mungu kama haumpendi. Maneno ya Yesu huwezi kuyasikia kama hauyasikii, basi haumpendi. Hapo inasema maneno, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. So alipokuwa anazungumza hivi, anasema neno hili ambalo mnalisikia sio langu mimi mwenyewe, bali ni la yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akisimama hapa anakuambia ya kwamba jamani, sasa tunafaa tuende uinjilisti, tunafaa tuanze kujifundisha, tuhudhurie mafundisho. Yaani lile neno ambalo anakuambia sio lake, bali ni la yeye aliyempeleka. Unapolikaidi umekaidi yeye aliyempeleka. Bwana Yesu asifiwe. Aliyemtuma Ruiru akamwambia enda kule ukajenge kanisa la maelfu, basi huyo ndiye ambaye ananena kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue kabisa akisimama hapa akwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sio yeye bali ni yeye aliyemtuma hapa Ruiru. Bwana Yesu asifiwe. And automatically tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu anapomletea wazo atakuwa sasa na lile wazo ndani yake, alafu anaanza kulifanyisha kazi, alafu inakuwa ni wazo very positive. And by the way, there is no way atasimama hapa akwambie twende tukaimbe mahali fulani. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atakwambia tu mambo ambayo ni mambo ya kujenga ufalme. That is Roho, Holy Spirit impartation. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna pia kitu kinaitwa angel can impart thoughts in you. Wanaweza kukugawia, malaika wanaweza kukuletea wazo ndani yako ya kwamba umekuja. Tunaona ya kwamba Ibrahimu alipotembelewa na wale malaika wakala, akawalisha wakala na wakala, wakaweza ya kwamba hatuwezi kumficha mtumishi wa Mungu tunayokwenda kuyatenda. Wakamwambia kwamba tunaenda kuangamiza nini? Kuangamiza Sodoma na Gomora. Immediately kukaja wazo ndani yake ya kwamba jamani, wacha niweze kusihi Mungu ni kwa sababu ya miji ile. Akapatwa na wazo kupitia kwa wale malaika kumpatia information. Unaona eh? Sasa unaweza kukaa hivi upate ya kwamba kuna mawazo fulani yanakuja ndani yako kupitia mtu. Unaona ni mtu, lakini wale walikuwa watu, lakini kumbe walikuja na umbo la mtu, lakini walikuwa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Utapata ya kwamba pale pakawa sasa na mambo fulani. Hebu tusome katika Revelation 1:1. Revelation.
1 inasemaje? Tusikie vile inasema. Ufunuo wa Yesu Kristo uliopewa, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma, sikia vile inasema hapo, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni malaika kabisa, amekuja katika kisiwa kile, akatumwa, akamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Malaika kabisa, manake anaweza kukutokea, anaweza kuja. Na pia usisahau ya kwamba pale pale malaika anapokuja, ya kwamba ni malaika wa Mungu amekuja, anakuja kukunenea mambo fulani. Basi vile vile ya kwamba ujue pia nao malaika wako upande ule mwingine, yani huja kama malaika wa nuru. Yaani shetani kabisa atakuja kama malaika wa nuru, na watumishi wake watakuja kama watumishi wa haki. Maanake watatenda miujiza, watatenda ishara na miujiza, watakwambia your future. Wanasema jameni, huyo mtumishi wa Mungu huwa ana kioo, yaani anaona kweli. Wapi? Kioo gani? Ni nguvu za kutoka kuzimu, kwa sababu tunaona yule binti aliyekuwa anaagua pale 16, Acts 16, alikuwa anawaambia endeni mkapande vitu fulani, enda ukafanye biashara fulani, enda ukafanye hii, enda ukafanye hii. That is, ana impart some thoughts ya kwamba sasa ni wakati wa nini, wa jua. Kwa hivyo fanya nini? Enda ukauze kitu fulani, na unaenda unauza, unafaulu, kwa sababu kuna kitu kimevuviwa, kimewekwa ndani yako, unaenda naye hivyo hivyo malaika wa Mungu wanatenda kazi namna hiyo. Unaweza kulala kama vile tunajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tumeambiwa siku nyingi ya kwamba ati unalala alafu unaona mwangaza na mtu amevaa nguo nyeupe, alafu anakuambia mimi ndiye Mungu muumba wa nchi na mbingu, nakwambia sasa uende ukamuoe fulani. Unakuja sasa unaanza kubishana na mchungaji, mbona Mungu alinitokea, yani aliniambia ya kwamba huyo binti ndiye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni mwingine wa kutoka kuzimu amekuja kwa mfano wa malaika wa nuru, na wewe unafuata na unakwama pale, unashika pale kama kupe, hauwezi ondoka pale. Hata mchungaji na ndiye amekulea kutoka ukiwa children ministry, alikuwa anakufundisha, alafu sasa wakati umekuja umemea ndevu, unakuwa sasa ya kwamba unaongea na base, huwezi kusikia. Na unajua yani mchungaji mimi simuelewi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wewe utapotea bwana. Haleluya.
Amen.
Kamwambia mtu mwingine hivi ya kwamba nimejiongoza miaka mingi. Haleluya. Tangu nilipoanza kumtumikia Mungu karibia miaka kama 7 hivi, nimejiongoza sana, sikufaulu katika huduma. Sasa nataka kusikiliza mtumishi wa Mungu aliyewekwa juu yangu ili niweze pia kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. If you does that, you will be successful. Tulikuwa tunatembea kwa giza na pita, tunaenda na huku chini, kule chini, kule chini Mbukuyu, tunakaa chini ya miti, tunasoma neno, tunajaribu yani, tunapiga maombi, tunapiga maombi, alafu tunarudi kwa nyumba. Maisha ni yale yale, kwenda Deviki, kurudi, kukopa madeni kwa duka, kuteseka, magonjwa ndio hayo, nini nini. Mbona hakuna mafanikio, hakuna mabadiliko, tupo pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Na huo mkono lazima tuuvunje sasa, tuondoke katika hiyo hali ya kukaa katika maisha yale tuliyoacha. If you doesn't have change in your life, you lack the meaning of serving your God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Robinson, ukiendelea ya kwamba upo pale tu, yani hata haueleweki, Through thick and thin. It doesn't matter what will cost you, but we have to change our life, including myself. I have to acquire a plot in Ruiru and build a rental house. Bwana Yesu asifiwe. That is what will pull those people who are in the world to Christ Jesus. Kwa sababu watasema namna gani? Huyu mtu anamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu kuna mabadiliko. Lakini Mwaura yupo tu, ufufuo, kwenda pale kwa barabara, uinjilisti, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, miaka 10, mvi zinatoka, zinaanza, naanza kupaka ile black. Inaitwa nini? Rangi. Ati nataka kuficha ficha mvi kwa kichwa. Wewe, hamna mtu atakufuata. Angalia baba amefuatwa na watu ambao ni mainjinia, madokta, mafilosofa, because amekuwa successful. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu kingine. It is not a mere word of mouth that will convert these people. They must see that God you're telling them is an able God working upon unto your life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama hafanyi, pia atashangaa atafanyaje kwangu? Kwa nini watoto wanakuwa wakubwa alafu wanakataa kumtumikia Mungu, wanakataa kuendelea kumwabudu huyo Mungu? Kwa nini? Kwa sababu ulimwambia Mungu ni mwaminifu, huyu Mungu atakusaidia, utasoma, utaenda, anafika standard 8, unakosa pesa za kumpeleka secondary. Anakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, naona jamaa ameacha kwenda kanisani. Kwa nini? Mungu wako Bwana hafanyi. Kama ameshindwa kwenda secondary school ukiwa tu na yeye, your God haja provide. Sitamfuata huyo Mungu basi. Anaamua wacha niende nikafuata wavuta bangi, angalau tukienda kule tunavuta bangi tunajihisi raha kidogo. Huyo mtoto anapotea. Kwa nini? Kwa sababu wewe haujamwonyesha Mungu unayemwambia, lazima umuonyeshe ndiye huyu na ametenda hii, ametenda hii, ametenda hii, ametenda hii, na ndio maana umefikia hapa leo. If it doesn't work, then my friend, you are in a great trouble. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa nachalenjiwa sana, yaani najiuliza, Bwana, yaani tangu nilipookoka sasa miaka 10 inaenda, what have I achieved in my life, in my salvation, what have I achieved? And as I continue, tunajicomfort, niko na uzima, niko na afya, nina mtu. Yaani hizo vitu bwana hazionekani. Watu wako tu wako pale nje, wachawi wako na afya bado. Bwana Yesu asifiwe. There must be a distinction between, yani a difference between you and those people. Leo hii ukitaja Baba Gwajima mahali popote, watu wanamtambua. Kwa nini? Ako na tofauti bwana. Anaenda kwa wazungu, juzi nikasikia anahubiria, anawaambia mimi nimekuja kwenu, ninajua ya kwamba mko hapa mko huku Marekani, lakini mimi nimewakwaya ndege zangu 5 zinapaa angani na wewe uko Marekani hauna kitu. Akawaambia najua wengine mmeanza kuumwa kwa sababu nasema hivyo. That is why anawaambia ya kwamba Mungu anaweza kukubariki ukiwa Garissa, ukiwa Laikipia, ukiwa Maryland, ukiwa Kisumu, mahali popote unaweza barikiwa. But tofauti ni nini? Ni lazima wewe uweze kutambua hila za shetani anazotumia ili ndiposa usifaulu, ili ndiposa usivuke, ili ndiposa usiondoke katika ile kifungo chake. Hiyo ndio kitu kimetuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusonge mbele kidogo kidogo, tukanyange hatua. Pia tumeona angle number 4, kuna demons can impart thoughts into you, that is soma Wakorintho wa pili. Nikimbie kidogo, naona muda wangu umesonga sana. 2 Corinthians and verse chapter 10 and verse 5. Chapter 10 from verse 5 inasemaje? Ya kwamba maana, wacha tuanzie hapo 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, yes, Ingawa tunaenenda katika mwili kama wanadamu, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kitu cha kwanza uelewe, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Jinsi ya mwili namna gani? Ya kwamba wewe unafikiria ya kwamba ukienda uwe unaamka mapema, unaenda biashara, haupumziki, haukuji hata katika nyumba ya Bwana, hautaki kumtumikia Bwana, angalau ukuje upange viti, angalau ukuje ibada. Unafikiria ku stick to that business all the whole of the week apart from the 2 hours on Sunday, ndio itakufanya uwe sasa umekuwa na mabadiliko, basi umeanguka, kwa sababu unafanya vita kwa jinsi ya mwili. Hapo umenoa sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ile inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kumbe pia kuna silaha zetu za vita, si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Ukiteremka hapo chini kuna mahali natafuta, inasema mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba kuna tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho. Kuna mawazo, there are thoughts ambazo zinainuka kinyume na elimu ya Mungu. Tuangushe hayo mawazo. Elimu ya Mungu ni gani? Unakuja hapa unafundishwa umuhimu wa kuhudhuria ibada, lakini wewe huwa unahudhuria Sunday school. Hiyo ni mawazo ambayo yamejiinua kinyume na elimu ya Mungu ambayo umefundishwa. Haya mawazo yakiwa ndani yako, they are negative thoughts. That means there is some evil spirits that are operating in your life, na haujui. Haujui. Kwa sababu unapokaa kwa nyumba, unakaa, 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 alafu baadaye kuangalia unasema hata saa 5, saa 6 inaelekea bwana, mimi sitaenda. Yaani mama nione nikiingia kwa geti ati naenda kanisani saa 6, siendi. Naendelea kukaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Lile wazo ni la kutoka chini, na hilo linajiinua kinyume na elimu ya Mungu. Tunaambiwa ya kwamba na tuteke kila fikra ipate kumtii Mungu. Kila fikra ambayo inainuka kinyume. Kuna mawazo hayo yakija yanaingia ndani yako, alafu unapata ya kwamba mbona yani napatwa na mafikra mengine. Najua kuna wakati nilikuwa mahali na nilipokuwa naendelea kukaa pale, I started counting advantages ambazo nimepata nikiwa kule. Nikahesabu, nikahesabu bwana, nikaona yale mambo yamenipata mabaya ni mengi kuliko mazuri. Kaamua lazima niondoke, yani sikai hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na wewe unaweza kaa hivi uanze kusema Bwana, mimi wakati nilikuwa sijaenda ufufuo nilikuwa ninauza napata ngiri 2,500, sasa ninapataka 700 bwana. Hapa mahali hapana, hapana nini? Hapa yani hapa yani sio sahihi. Hiyo ni fikra ya kutoka kuzimu kabisa. Tumefundishwa namna nyingine ya kujaribiwa kwa imani. Biashara yako inafanya nini?
Inakuwa inayumba.
Inayumba. Unafutwa kazi. Ai bwana. Yaani nimefutwa kazi na ndio napiganga majeshi Friday usiku na nimetupwa nje. Hakuna, mimi siendi. Sitarudi kwenda hiyo mikesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni mawazo ya kutoka kuzimu. Hizo fikra ndizo ambazo tunaziteka ili ndiposa zipate kumtii Mungu. Tunaziteka nyara zipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona Dakika 10 tu, lakini ningependa tuangalie mifano miwili ambayo katika Biblia iliweza hawa wafalme ama hawa wafalme waliweza kuletewa mawazo, thought impartation. They were done what we call thought impartation unto them. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika, tunaenda kusoma katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza 21, Nyakati wa Kwanza 21, Nyakati wa Kwanza 21. Mtu akifika anisomee. Peter, sijui kama umefika mambo ya Nyakati wa Kwanza 21, tusome kuanzia hapo mstari wa 9.
Tasoma kwa jina la Yesu. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya ujichagulie moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako.
Amen. Soma mstari wa kwanza 21 verse 1.
Tasoma kwa jina la Yesu. Tena Shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli. Kushawishi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma sana katika msingi wa kiroho. Kushawishi ni kubadili nia ya mtu kwa kumuumbia nini mawazo mengine juu ya jambo kinyume na lile la kwanza. Ulikuwa na mawazo ya kwamba naelekea hivi niende kanisani alafu baadaye nirudi nyumbani, lakini ukafika pale ya kwamba ukakutana na mtu akakwambia, jamani, nimesikia ya kwamba Kabogo anakuja Ruiru na anapeana 500 500, unapiga bauta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kabisa umeshawishiwa, ni mawazo umeumbiwa ndani yako kinyume na lile wazo ulikuwa nalo la kwanza. Alafu wewe ndiye unapigaga maombi majeshi, kwanza kiongozi wa maombi, intercessor. Na wewe unasemanga tu wale wanalipuka mashetani ndio hao hao ndio hao wanakuwa na mashetani. Shetani mwerevu bwana. Haleluya. He operates in our lives unnoticed. Unabaki ukisema, mbona hii imefanyika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo vipi? Hapo sio sawa bwana. Hapo sawa. Ya kwamba unaumbiwa mawazo mengine tu pale, ulikuwa umeamua ya kwamba mwezi huu, yani jamani, vile tumesumbuliwa na vyombo 3,500 za kununua spika tu ndio zinatusumbua, naenda kuinunua. Lakini sasa unakaa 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 unakaa, alafu kidogo wakati ule umepata zile fedha vizuri, ziko tayari, kesho ni Jumapili, unataka kwenda kuzipeleka, unasikia umepigiwa simu nyumbani. Ambiwa, unajua sasa sijui nini sijui nini sijui nini. Unaamua kabisa ya kwamba umeumbiwa mawazo mengine, unabadilisha nia uliyokuwa nayo mwanzo, unaumbiwa mawazo mengine. Huyo shetani 100%. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, yani shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli. Shetani kabisa amesimama juu ya Israeli anamshawishi Daudi. Daudi nani? Mfalme kabisa ambaye ni mpiganaji wa vita. Yaani haijalishi unalala hapo ukipiga mkesha Friday, Utashawishiwa tu, utajipata umeingia kwa mtego wa shetani hivi hivi, live life ukiwa majeshi. Lakini usipotambua nini hila, hiyo ni hila kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ngumu kiasi, lakini itaeleweka tu. Hiyo ndio matatizo yanatusumbua sisi kama Wakristo. This is the bigger problem that we are having as Christians, and that's why we have not received what we have been fighting for. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa Bwana, fanya hivi, enda uanzishe biashara fulani. Lakini Bwana unasema Bwana, mchungaji, kama maona Bwana vile nakuanga smart sana, niende nikauze maembe pale, watu watasema nini Bwana? Wazo la shetani kabisa, sababu pengine hiyo ndio channel yako ya kwenda uvuke uwe supplier mkubwa, lakini sasa umepuuza hapa, na sasa unaona ya kwamba ile self esteem, hivyo kitu kinaangamiza watu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikimbie kidogo, muda wangu unaisha. Lakini kutokana na vile shetani alivyosimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli, kukatokea maafa pale. Mstari ule wa 9 tulikuwa tunaambiwa ya kwamba Gadi akaja kwake Daudi akamwambia hivi, tusikie. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya ujichagulie moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu ya au miezi mitatu kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku tatu upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi na malaika, katika nchi na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Hapo mstari wa 13 inasema, naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Ukiteremka pale chini, basi tauni ikaletwa pale, sitaki kusoma yote, utaenda kujisomea. Ikaletwa katika watu wa Israeli, wakakufa watu 70,000. Kwa nini? Kwa sababu ya mawazo ambayo yamekuwa imparted in David the king, ya kwamba awahesabu wa Israeli. Mungu akaghadhibika, alafu akaachilia milango, yaani tauni ikaingia ikaanza kuwapiga watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna wazo fulani lilikuja ndani yako ama ndani ya mtu ambaye imesababisha matatizo since that time up to date na haujajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yamekuja, kuna vita ambavyo unapigwa ni kwa sababu kuna wazo fulani liliingizwa ndani yako na haukujua. Lakini nasema ya kwamba yote yalikwisha msalabani. Haleluya. Yalikwisha ndio, lakini mbona wazo la kishetani la kutoka chini linakukujia, alafu linakushawishi unatenda kinyume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia nataka tusome katika Nyakati wa Pili 18, 18 hadi 21. Nataka tusome hapo mambo ya Nyakati wa Pili 18 tuone vile ilivyotendeka, from verse 18, from chapter 18 and verse 18 to 21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kama umefika sema amen. Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayedanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke?
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. 20. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya Bwana, nitamdanganya. Bwana akamwambia jinsi gani? 21 inasema akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa nabii wake wote. Akasema utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni manabii ambao wamekaa pale, lakini wanaponena ni manabii ambao walikuwa wanategemewa sana na Ahabu mfalme. Sasa alikuwa amewaita, alafu amewaweka pale wamtabirie, wamwambie kama akikwenda katika vita kule Ramothi Gileadi, kama atashinda vita. Lakini naye Mikaya, wale walikuwa wamemwambia atashinda, ataenda akawapiga. Lakini Yehoshafati akamuuliza, hakuna mtu mwingine wa Mungu aliyeko katika mji huu isipokuwa hawa? Akasema kuna mmoja aitwaye Mikaya, lakini kila wakati hutabiri kinyume na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba aletwe. Alipoletwa akaagizwa na wale waliomwendea ya kwamba wote wamemwambia Ahabu akikwenda Ramothi Gileadi atashinda, na wewe utende vile vile. Akasema kama Mungu aishivyo, mimi nitanena vile Mungu atakavyoniambia. Aliposimama pale akaanza kusema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mikaya anawaambia vile mbinguni kunatendeka. Yeye hakuja kuwatabiria, anawaambia vile mbinguni kulitendeka, ndio hao wakwambie utashinda. Those prophets walikuwa wamemwambia atashinda vita. Sasa anawaambia ya kwamba niliona kule mbinguni. Yaani napenda huyu jamaa, huyu prophet ni kali. Anamwambia initially what happened in heaven, and that is why leo wewe mwenyewe unadhania utakwenda mpaka, yani malaika wako pale, huyu hizi roho ziko pale, alafu unauliza nani atakwenda? Huyu akasema hivi na huyu hivi, lakini kukatokea mmoja, roho mmoja alipotokea akasema mimi nitakwenda na nitakwenda, nitageuka kuwa uongo, nitageuka kuwa yani kumdanganya, nitakuwa uongo katika vinywa vya manabii wake. That is kwamba mawazo haya ambayo ni ya uongo yanakuwa imparted ndani ya nani? Ya hawa manabii. Alafu wanamwambia ya kwamba unajua nini, au utaenda utashinda. It doesn't mean ya kwamba wangependa Ahabu ashindwe, ati walidanganya. Hicho ndicho walikuwa wameona, kwa sababu hata mbeleni alikuwa anawatumia na anaenda anashinda. Lakini sasa kwa sababu amemkaidi Mungu, sasa anasema Ahabu amemkaidi Mungu, hawa manabii wametiliwa roho ya uongo, imekuja ikaingia katika ndani yao, connection ile ikashuka ikaingia katika vinywa vyao, wakamwambia utakwenda na utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa wewe uko pale umeambiwa, jamani, umekuja ukamwambia baba, unajua mimi nataka kuolewa. Akakuuliza nani anayekuoa? Nataka kuolewa na mtu fulani. Alafu ukasema jamani, mimi unajua ninampenda. Alafu anakuuliza anashiriki wapi? Unajua alikuwa anashiriki sijui wapi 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 wapi. Unajua hiyo, unajua wachana nayo, naambiwa wacha. Naambiwa unajua mimi naweza kumbadilisha, nitambadilisha. Wewe nani alikwambia utabadilisha giza? Giza na nuru. Wewe ukimchukua huyu, ujue kitu cha kwanza ameumbwa kama kichwa. Ukiingia kwa nyumba yake tena ameanza kukuambia hivi ya kwamba usiende hilo kanisa, sitaki. Na ndiye kichwa kwa hiyo nyumba, utafanyaje? Saizi Perpetua, ukiambiwa hauendi kanisani utaenda? Uendi bwana, tusidanganyane hapa, huwezi. Itabidi kama ni kwenda uvunje kauli, uamue kama ni mbaya ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa Walikuwa imparted with the demon. A demon came upon to these prophets and imparted a thought ambayo ilikuwa ni ya kudeceive the king. Alipokuwa deceived, akaamua ya kwamba mimi nakwea naenda. Lakini Mikaya akamwambia, naona wana wa Israeli wametapakaa kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana apewe sifa. Yaani jamaa mmoja hapo akainuka akampiga kofi akamwambia, tangu lini Mungu akanena nawe akakosa kunena na mimi? Akaambiwa na kufungia ulishwe mkate na maji mpaka nitoke vitani. Naye akamwambia, ukirudi basi sio Mungu aliyenena nami. Tunajua vizuri vile ilienda Ahabu aliposhuka kule akaenenda kutokana na impartation of God ya demons alianguka kwa sababu alikuwa amevaa nguo za Yehoshafati na wako wanatambua. Wale maadui wakikimbiza Yehoshafati kwa sababu alikuwa amevaa nguo za Ahabu, wanaenda wanasikia anapiga nduru kama Yehoshafati, wanaangalia, mbona sio Ahabu bwana? Wanakuja wanaangalia, ikabidi sasa mshale uachiliwe ukaenenda, yani mshale tu wa kutupa ukaenda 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 ukampiga kiunoni, ukapenya ukamdunga, akaanguka akafa, kama vile nabii wa Mungu Mikaya alikuwa amenena. Bwana Yesu asifiwe. Thoughts, impartation ndio ambazo zinasababisha ufaulu ama usifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna wazo uliletewa ukakosa kulitenda, ndio sababu mpaka wa leo unazunguka mahali ulipo. Inawezekana wewe umeelekezwa hivi na wazo hile ambalo uliambiwa na mchungaji ni wazo la kimbinguni, lakini uliona ni vigumu, ndio maana hausongi mbele. Bwana Yesu asifiwe. But you are a Christian. Sisi ni Wakristo bwana, lakini shetani anafanya kazi kiujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kazi kiujanja kabisa. Na wewe uko pale tu unasema yote yalikwisha msalabani. Hey, Yesu, yani Yesu, Yesu, Yesu. Wewe Yesu tu ndio unasema, lakini shetani na yeye alijua wewe nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Siri hii tukiigundua tutavuka, tutatoka katika utumwa wote na magereza yote tumefungiwa miaka mingi, tunaenda kuyavunja na kuondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Ibrahimu akawa amekaa pale ndani ya hema, amekaa pale amehuzunika. Jamani, anawaza impartation of thoughts zinakuja ya kwamba sasa wewe unaenda kuridhiwa na Eliezeri mtumwa wako, ni kwa sababu hauna mtoto. Alafu mara moja Mungu Roho Mungu mwenyewe anashuka anamnenea, anamwambia nitakubariki. Muulize wewe Mungu bwana, mimi nimechoka bwana. Wewe umeniambia miaka yote utanibariki, naelekea tisini sasa, unaniambianga tu nitabarikiwa, nitabarikiwa. Hivyo hivyo inawezekana umekuwa ukiambiwa ya kwamba utanunua ploti huyu na mchungaji anakuambia ya kwamba maisha yako naona yakibadilika, lakini wewe umefikia mahali unasema mbona mchungaji ana shida akisema akisema akisema, na sasa mimi nimechoka bwana. Ibrahimu akainuka akaambiwa toka ndani ya hilo hema ulioko ndani yake. Akaambiwa angalia angani, akaulizwa unaona nini? Akasema naona nyota. Akaambiwa je, waweza kuzihesabu? Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa watoto wako ama wana wako watakuwa kama nyota wa angani. Bwana Yesu asifiwe. There is a kind of a confinement that the demons have put you into, and that's why you are complaining, that's why you are rotating around one place. You have maintained what we call same status quo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile vile tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilishe hicho kitu kinaitwa same status quo. Na kama mtu alikuwa hapa mwaka ulioisha, akuje tena apate ya kwamba vile tu tulikuwa tunatoshana, hata akianza kuwaita na majina atawajua wote. Lazima akija apate wengine wageni. Haya, na huyu dada ni anaitwa nani? Kwa maana yake ni kwamba umevuna, umeleta wengine. Kwa hivyo akija baada ya mwezi mmoja anapata kuna wadada watano wageni. That is the change that we need. That is what shows that Holy Spirit is imparting positive thoughts in us. Bwana Yesu asifiwe.
Usipokuwa na positive thoughts in you, you cannot have a burden of this gospel. Hauwezi ukajisikia nataka kwenda kuhubiri, nataka kwenda kuambia watu Yesu anakupenda. Until you start feeling, until the Holy Spirit aanze kukuimpact with the burden of this gospel, with the burden of spreading the good news unto the others ambao hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaenda kuangusha kila mawazo yajiinuayo kinyume cha elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndiyo jambo ambalo limetutesa, hiyo ndiyo jambo ambalo limetuhangaisha. Tunakimbia kwa mwili, tunakwenda huku na kule, tunakimbizana na mambo ya dunia, lakini kumbe yeye tu anajuanga ya kwamba ulikuwa Kameme 101.1 FM, ana tune kidogo, anaweka 101.5, inaanza haishiki. Kama ni nini kinaendelea mbona? Mbona si nasikia si haishiki? Mbona haiongei? Ametune kidogo tu. Aya, you cannot notice. Not until you go back pale at the crossroad uangalie mbona ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Thank you Jesus. Asante Bwana, tunakushukuru Mungu wetu. Nashukuru Bwana kwa sababu amekusaidia jioni ya leo, amekuvusha na amekunenea kwa upana. Nataka tumtolee Mungu kwanza, ili ndiposa tuweze pia kuinua sadaka ambayo itasimama katika pengo, ndiposa maisha yetu yawe ya kitofauti kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako kwa mkono wa kuume, na hiyo sadaka uinenea kwamba inaenda kuangusha kila ngome na kila mawazo yanayojiinua yajiinuayo kinyume cha elimu ya Mungu, na kila fikra ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Sema: Mungu Baba, kwa jina la Yesu, sadaka hii nainua katika ulimwengu wa roho, iangushe kila mawazo, iangushe kila mawazo yajiinuayo kinyume cha elimu ya Mungu. Sadaka hii ikateke nyara kila fikra ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya sadaka hii. Naomba Bwana, tunapoenda kukutolea sadaka hii iwe manukato mazuri mbele zako, na ibariki na itakasa katika jina la Yesu, naomba hata kuamini. Tumtolee Mungu tunapopewa wimbo mmoja wa kuabudu. Najua ya kwamba Mungu ametusaidia kwa jina la Yesu.
Yes.
Thank you Jesus.
Yes. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Jina la Yesu, jioni ya leo naja mbele zako, ninaomba ukanisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Naangusha, naangusha kila mawazo yajiinuayo kinyume cha elimu ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Napiga mashetani wote, mapepo wote ambao huja kuweka mawazo kinyume na elimu ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninawapiga, ninawaponda, ninawafyeka, nawateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Nashindana na kila mawazo ya yule mwovu ibilisi, nashindana na kila mawazo ya yule shetani kwa jina la Yesu. Ninayaangusha, nayaangusha, nayaangusha ngome zote za mashetani, naziangusha, naziangusha, naziangusha kwa jina la Yesu. Nateka nyara kila fikra ipate kumtii Mungu, kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Napigana na kila mashetani na majoka na malaika wa giza na kila watu wanaonijia na kubadilisha nia yangu na kuniumbia mawazo kinyume na elimu ya Mungu kwa jina la Yesu. Ninawafuatia, ninawafuatia wote, wachawi, waganga wanaofanya uchawi na uganga wao, wananiumbia mawazo kinyume na mawazo ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nawapiga, nawapiga, nawaponda, nawafyeka, nawateketeza, nawateketeza siku ya leo. Nafuta kila wazo lililoko ndani yangu, ndani yangu, lililo kinyume, lililo kinyume na mapenzi ya Mungu. Nalifuta leo, nalifuta leo, nalifuta leo kwa jina la Yesu. Natakasa mawazo yangu, natakasa fikira zangu, natakasa mawazo yangu. Shika kichwa chako, sema natakasa fikira zangu, natakasa mawazo yangu. Kuanzia leo ninatangaza na kutangazia, ewe shetani, hautatumia fikira zangu, hautaweka mawazo yako yaliyo kinyume na elimu ya Mungu ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Siku ya leo natoka katika gereza lako, natoka ndani ya gereza lako umbalo umeniweka miaka mingi. Natoka leo, natoka leo katika gereza la mawazo yaliyo kinyume na Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na wapiga leo mashetani wote, anza kupigana nao leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninapomoa kila aina yote ya mawazo ya kishetani yaliyowekwa ndani yangu, ninayapomoa, nayaangusha, nayateketeza leo. Mawazo yote yaliyojiinua kinyume na elimu ya Mungu nayaangusha leo, nayaangusha leo kwa jina la Yesu, nayateketeza kwa damu ya mwana kondoo. Yandolo na mashakapara baba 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 yando na makapara baba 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 ratupusha takapa yando na makapara baba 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 rikamashandu na makapa, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Napigana nao wote waliojiinua ili wapigane nami kupitia kwa mawazo yangu. Wananigawia mawazo ya kishetani, mawazo yaliyo kinyume na mawazo ya Mungu. Ninakufyeka ewe ibilisi, achia leo, achia fikira zangu, achia fikira zangu leo, achia fikira zangu leo, achia, achia kwa jina la Yesu, achia leo na kupasua leo na kufyeka.
Na katakata kila kamba, kila minyororo ulionifunga nayo, ukaniweka katika gereza la mawazo yaliyo kinyume na mawazo ya Mungu. Naondoka ndani yake, naondoka leo, naondoka leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Imosha kama mama mama yando na makapora na mashakapa, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninawashinda wote, nawashinda wote, nawashinda, nashinda kila mawazo, nashinda kila ngome zote zilizojengwa, ila ngome za mawazo zilizojengwa ndani yangu nazishinda leo, nazishinda leo. Yando na makapa, mawazo ya kutenda dhambi nayavunja, nayavunja leo, nayaondoa, nayafuta leo, nayafuta leo, nayafuta leo. Mawazo ya kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu nayavunja, nayavunja leo, nayavunja leo, nayavunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Na wateketeza wote, na wateketeza, na wateketeza wachawi na waganga, na wateketeza wachawi na waganga kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Beria na makapara baba baba rikaposhete yando na makapara baba baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nafanya vita nao, nafanya vita nao leo, nawaondoa leo, nawaondoa. Niachie leo, niachie, niachie leo. Nimegundua umenizuilia sana katika maisha haya ya utumwa, katika maisha haya nikutumikie ewe shetani bila kujua, kupitia kwa mawazo yaliyo kinyume na mawazo ya Mungu. Yando na mama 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 rikapashatakapa rakapashatakapa baba baba, mawazo ya kutokuomba ninayavunja leo, nayaondoa. Mawazo ya kutokumtumikia Mungu ninayavunja, ninayaondoa. Mawazo ya kunena uongo ninayavunja, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Yando na makapara baba baba, yando na masheteke pereraba ya mama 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 mama, navunja, nayavunja leo. Yando na makapara baba baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Vunja kila wazo, kila mawazo yote ya kukufanya uende kinyume na mapenzi ya Mungu. Yando na mama mama mama, nayavunja leo, nayavunja leo. Mawazo yando na makapa ya kuto kueneza injili nayavunja leo, nayavunja hayo mawazo ya kuto kueneza injili. Yando na mama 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 rakapapa rikaposhatakapa rakaposhatakapa rababa, mawazo ya kuridhika mahali ulipo ya kwamba unatosheleka, mawazo ya kutosheleka namna ulivyo nayaondoa leo, nayavunja, nayaondoa. Ondoka leo, niachie, niachie leo, niachie leo. Iya mama mama mama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nira baba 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 yando na makapara baba baba baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rikapashandara na mama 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 yando na makapara baba baba yarabu shimimimi ikamana mama mama mama, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rikapashatara mama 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 yando na makapara baba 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 rikapashatara baba baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rikapashatara kapara baba baba baba. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakuomba Roho Mtakatifu, uweke mawazo ya kibinguni ndani yangu, uweke mawazo ya kushinda katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Uweke ndani yangu mawazo ya kusonga mbele, ya kumiliki, ya kutawala na kutiisha Ruiru yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Siku ya leo nateka kila fikra ya watu wa Ruiru, nayatiisha, nayatawala, nayatawala, nayamiliki, yapate kumtii Kristo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Nashukuru Bwana, najua ya kwamba kwa uhakika Mungu amekusaidia na hata sasa, lakini ningependa kwa sababu tunaye mama katika nyumba, ninajua ya kwamba anazo baraka zako jioni ya leo, na ninajua kwa uhakika utabarikiwa. Kwa hivyo tumpigie makofi, shangilia Bwana Yesu kwa makofi, shangwe na vigelegele tunapomleta mchungaji wetu. Amen.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hakika hata hakuna jambo la kuongezea. Amen. Kumbe unaweza ukaumbiwa mawazo. Yaani ulikuwa na mawazo mazuri, mi niende kanisani jamani, niende nikashukuru Mungu kwa sababu ya vile amekuwa mwema kwangu. Hapo ghafla unaumbiwa mawazo, unaanza kuwaza, na watu vile huwa anaomba sana, mi sipendi hii mambo yao ya kuombaomba. Unabadilisha, unasema ah, siendi. Unajipata huendi.
Ulikuwa unapenda kutenda mambo mema, ghafla umeanza kuumbiwa mawazo kinyume na kile ambao kilikuwa mapenzi ya Mungu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu leo ngome zimebomoka, zimebomoka. Wajua hiyo andiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 ya kwamba hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Amen. Maana vita vyetu sio vya, lakini silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kumbe ni kuangusha ngome. Kumbe it's strongholds. Ngome ndio huwa zinaumbwa hapa. Unaona Daudi alikuwa mfalme mzuri sana wa Israeli. You can imagine mtu ambao Mungu mpaka anatoa ushuhuda kumhusu. Anasema ya kwamba katikati ya watu wote Daudi ni mtu mmoja ambao ako na moyo wangu. A heart after God's heart. Lakini maandiko tumesoma ya kwamba shetani akasimama katika Israeli, akamshawishi Daudi awahesabu wana wa Israeli. Yaani in itself kuna shida ya kuhesabu kweli? Si hata juzi tumehesabiwa ama hamkuhesabiwa huko kwenu? Mliwaona watu wa census? Walikuja, si ndio eh? Alafu baadaye wameanza kusema sasa tunaanza kutumia huduma namba tena. Mnajua ni njia tu ya kuhesabiwa tena. Lakini jaribu kuimagine imekuwaje this time Daudi ameamua kuhesabu wana wa Israeli na hajawahi wahesabu tena. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba shetani anaweza akaumbia mtu mawazo ambayo ni kinyume ya Mungu. Na sio tu mtu yoyote, yani anaweza umbia mtu yoyote, hata mfalme, hata rais. Na ndio unaona maandiko inasema ya kwamba tulinde sana, linda sana moyo wako, kwa sababu kile kinakuja kwenye mawazo baadaye ukishaanza kukiwaza tena na tena, umekiwaza mpaka umekiwazua, ndio kinakuja kwenye moyo. Hata ndio uchukie mtu huwa haianzi hapa. Inaanza wapi? Kwa kichwa, kwa akili, kwa mawazo. Unaanza kuangalia vile huyo mzee anatembea bwana. Unaanza, hujawahi waza kutembea kwake kuna shida. Lakini unaona vile anatembea, ukaanza mpaka umeangalia, umeona mpaka vile anatembea. Umeona mpaka walking style yake. Baadaye unaanza kuangalia mpaka haya, kumbe hata miguu yake huwa haiko straight. Haya, kumbe hata anakuanga na masikio makubwa hivi. Baadaye unaenda hivi, unaanza kuona mimi mtu huyu simpendi. Unaona ilianza na hapa. Kwa hivyo ni vyema sana tulinde mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. That's why the Bible says, Biblia inaongea kuhusu kufanya nini? Kuvaa nia ya Kristo. Amen. Kwa sababu usipovaa nia ya Kristo utaharibu. Unaona kuna maandiko Paul alisema. Paul akasema jambo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2. Wakorintho wa kwanza 2:16. Akasema, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo manake nini? Ukikaa vizuri na Mungu, ukae vizuri wewe mwenyewe kwenye akili yako, inamaanisha kwamba Mungu pia anaweza kukutumia hata kwenye akili yako. Tunayo nia ya Kristo. We have the mind of Christ. Ukiwa na mind of Christ, ukiwa na nia ya Kristo, Mungu ataanza kuongea na maisha yako. Utaanza kuwa baraka mmoja na mwingine. Amen. Unaona kama sasa mchungaji Mwaura kuna jambo ameongea akasema kuhusu uinjilisti. Yaani ni jambo dogo, si ndio eh? Jambo dogo tena ni jambo kubwa. Wakati ameongea hivyo nimekumbuka jana kwenye ibada kuna watu waliinua mkono wakasema leo Jumatatu tutakuwepo, tutaenda uinjilisti. Si ndio? Ila jiulize leo kati ya jana na leo ni masaa mangapi yamepita? Kama 10 hivi. Nini imewafanyikia hata ibada yenyewe hawajaja? Lakini walisema aje tutakuwepo uinjilisti. Manake Kuna ushawishi wa kutoka kuzimu ambao umefahamia ufahamu wao, umefahamia mawazo yao. Tayari mawazo yao sasa ikawaza vingine kuliko vile walikuwa wamepanga mbeleni. Walikuwa wamepanga tumtumikie Mungu kesho, sasa twende tukatumikia Mungu kwa kulete watu. Lakini pengine katika usiku hivi Pastor Mwaura hawezi akakumbuka. Kwa hivyo anajikomfort, na pia mama hata hakuangi, anakujanga kama amechelewa, na hata jua kama hata ni sisi tulisema. Kashawishiwa, akawekewa mawazo ambayo ilikuwa kinyume na mpango wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye kichwa chako. Najua wengine wako worried kwa sababu ya umeme. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Leo natumia damu ya Yesu Kristo kuvunja kila ngome zote zilizojengwa kwenye mawazo yangu. Nazivunja ngome zote za kishetani, ngome zote za kutoka kuzimu, za chuki, za wivu, za mikosi, za kuchukia watu, za kutomtumikia Mungu. Naziangusha, naziangusha, naziangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naziangusha leo kila ngome zilizojengwa kwenye mawazo yangu kwa damu ya Yesu. Naziangusha, nazibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiziangusha na tukiteka nyara kila fikra ziweze kumtii Kristo. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu naangusha kila fikra za kishetani kwenye mawazo yangu, naziangusha sasa, naziangusha sasa, naziangusha sasa kwa damu ya Yesu. Naziangusha fikra za chuki, fikra za wivu, fikra za kishetani, naziangusha, naziangusha, naziangusha kwa damu ya Yesu. Natumia neno la Mungu kama upanga uwao ukatao kuwili. Natenga fikra zangu na fikra za joka, natenga fikra zangu na fikra za kuzimu, natenga leo, natenga leo fikra zangu na fikra za joka kwa damu ya Yesu. Nasafisha fikra yangu kwa damu ya mwana kondoo, nazisafisha leo, nazisafisha leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa na katika Torati, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hapana ondoleo la dhambi. E Bwana Yesu, nakuomba leo, takasa fikra zangu, nitakase leo na damu yako, takasa nafsi yangu, takasa utashi wangu, takasa hisia zangu, takasa moyo wangu, mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa na katika Torati, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hapana ondoleo. E Bwana Yesu, nitakase leo, takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Dakika mbili, tumia damu ya Yesu sasa. Takasa nafsi yako, takasa hisia zako.